Na ili alipe ushuru ni lazima awe amefanya biashara. Kwa maana hiyo ukishafunga na biashara yake imefanya nini? Imekufa. Kwa sababu hawezi tena kupata hela aje alipe alafu aendelee kufanya biashara. Hela angezipata kama anafanya biashara kidogo kidogo. Sasa niwaagize, kama huyu mtu mnamdai milioni 50,000, ni vema akalipa kidogo kidogo, 10, 20, 30, amalize ili huko anaendelea kufanya biashara. Lakini mkishaloki pale, manake hata hizi za kulipa kidogo kidogo hafanyi, hawezi. Kwa hiyo hili eneo hili mimi naagiza wale wote mliowafungia kwa sababu ya kudaiwa, wafungulieni, alafu wawekeeni utaratibu wa kulipa kidogo kidogo.
Ninyi wananchi hapa wafanyabiashara, hili ndio soko pekee hamlipi ushuru. Hilo hamjamwambia mkuu wa mkoa kwamba hapa mlikubaliana mtakuwa mnalipa angalau shilingi 400 kila mfanyabiashara akija hapa. Ninyi mnaona hizo ni hela ndogo. Duniani kote, nenda Kisutu, nenda Kariakoo, nenda Manzese, hakuna mtu anaenda kufanya biashara mahali alafu asilipe hata hiyo shilingi 400. Ndugu zangu, tuambizane ukweli. Dunia ya leo sio ya kuzugana zugana. Na hata kuchangia kuzoa taka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hamjamueleza hapa. Baadhi yenu mnagoma kuchanga fedha kwa ajili ya kuzoa takataka. Sasa gari lile linaendeshwa na nini? Si lazima tuweke mafuta. Wewe unachafua, unakula machungwa, unamwaga takataka pale. Alafu nataka zile takataka tuzitoe, tukazitupe sijui Lilambo, tukazitupe sijui mbali wapi huko. Tutabeba kwa kichwa? Tuwe tunatenda haki na sisi.
Tunaomba mtusaidie sana sisi wamama ambao tunajisaidia tofauti na wanaume. Vile vyoo vile havitufai wala havisafishi vizuri. Tunakaa chini sisi tunapojisaidia, tunatoka na UTI. Mtusaidie mkuu wa mkoa.
Tuna kero ya barabara, tuambie kutakuwa na mzunguko wa barabara ili soko la Bomba Mbili. Kwa hiyo hapo kuna nyumba zipo tatu ambazo hazipo, zipo yani la amani inaonyesha hizo nyumba zipo barabarani. Kwa hiyo itakiwa hizo nyumba hapo zibomolewe, hii barabara kuwe na roundabout ya kutoka hapo lami, tunaingia hapo, tunatoka hapo, kituo cha daladala kitawekwa hapo tulivyoelekezwa wakati huo. Tutakuwa na kituo cha daladala hapo, watu wanaotoka Bomba Mbili watazunguka, watashuka, wanaingia sokoni, wataingia sokoni, wakupitiliza watapitiliza.